Dozen Selection.
Hii ni Get to Know ya Dozen Selection, mimi naitwa Mbungi wa Mchongo. Mwanamuziki mkongwe Celine Dion ameweka wazi hali ya afya yake kwa kusema amegundulika kuwa na ugonjwa usiotibika unaofahamika kama Stiff Person Syndrome ACPS, ambao ugonjwa wa neva. Celine Dion mwenye umri wa miaka 54 ambaye amejizolea umaarufu mkubwa duniani kote amewaambia wafuasi wake milioni 5.2 wa mtandao wa Instagram kuwa ugonjwa huo unaifanya misuli yake isimame bila kudhibitiwa na amekuwa akikabiliana na ugonjwa huo kwa muda mrefu sasa. Mara kadhaa ugonjwa huo umesababisha mwanamuziki huyo nguli wa raia wa Kanada kushindwa kutembea na hata kuimba, hali itakayomlazimu pia kuahirisha kushiriki kwenye maonyesho yaliyopangwa kufanyika Ulaya mwezi Februari mwaka 2023. Na mnukuu alisema kwamba hivi majuzi nimegundulika kuwa na ugonjwa wa nadra sana wa neva anaoita Stiff Person Syndrome, ambao kwa wastani huathiri mtu mmoja kati ya milioni 1. Kwa bahati mbaya, mikazo hii inaathiri kila nyanja ya maisha yangu ya kila siku. Wakati mwingine husababisha ugumu ninapotembea na kutoniruhusu kutumia sauti zangu kuimba jinsi nilivyozoea, anasema Celine Dion. Ni wimbo gani wa Celine Dion ambao unaukubali na kupendwa sana? Tafadhali embu dondosha komenti yako hapo kupitia ukurasa wetu wa Instagram pamoja na mtandao wa YouTube wa Dozen Selection. Moja kati ya mahojiano ambayo alikuwa akiwaambia mashabiki zake zaidi ya milioni 5.2 kwenye Instagram, Celine Dion anafunguka kwa lugha ya Kiingereza.
Hello, everyone. I'm sorry it's taken me so long to reach out to you. I miss you all so much. And I can't wait to be on stage talking to you in person. As you know, I've always been an open book. And I wasn't ready to say anything before. But I'm ready now. I've been dealing with problems with my health for a long time. And it's been really difficult for me to face these challenges and to talk about everything that I've been going through. Recently, I've been diagnosed with a very rare neurological disorder called stiff person syndrome, which affects something like 1 in a million people. While we're still learning about this rare condition, we now know this is what's been causing all of the spasms that I've been having. Unfortunately, these spasms affect every aspect of my daily life, sometimes causing difficulties when I walk and not allowing me to use my vocal cords to sing the way I'm used to. It hurts me to tell you today. This means I won't be ready to restart my tour in Europe in February. I have a great team of doctors working alongside me to help me get better. And my precious children who are supporting me and giving me hope. I'm working hard with my sports medicine therapist every day to build back my strength and my ability to perform again. But I have to admit, it's been a struggle. All I know is singing.
It's what I've done all my life. And it's what I love to do the most. I miss you so much. I miss seeing all of you, being on the stage, performing for you. I always give 100% when I do my shows. But my condition is not allowing me to give you that right now. For me to reach you again, I have no choice but to concentrate on my health at this moment. And I have hope that I'm on the road to recovery. This is my focus, and I'm doing everything that I can to recuperate. I want to thank you so much for your encouraging wishes of love and support on my social media. This means a lot to me. Take care of yourselves. Be well. I love you guys so much. And I really hope I can see you again real soon.